Kufuatia kifo cha waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Amolo Odinga,
Akiwa kwa kichwa mnaita nywele, akiteremka hapa naita nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa naita kope, bado ni nywele.
askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania,
Akiteremka hapa naita shurubu, lakini bado nini?
kwa kifupi KKKT, Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anatupitisha katika tafakuri yake ambayo na mnukuu: kifo cha Odinga nampongeza Magufuli, msinishangae.
Akifika hapa naita ndevu, bado nini? Ikifika hapa kwa kifua naita malaika, bado nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.
Raila Amolo Odinga amefariki, kafia katika nchi ya kigeni India. Naelewa kifo ni kifo, iwe ugenini au nyumbani, kote ni kufa. Kibinadamu, kufia nyumbani kwako ukiwa umezungukwa na wapendwa wako ni faraja na hekima. Na hata hayati Magufuli aliomba atoke hospitali akafie nyumbani kwake. Na lazimika kutafakari haya. La kwanza, miaka zaidi ya 60 nchi zetu za Kiafrika zimekuwa huru, lakini bado viongozi wetu, nami nikiwemo, tunaenda kutibiwa ugenini, hatuamini tulichokijenga wenyewe. Pili, tunawakamua kodi wananchi wetu ili kujenga hospitali tusizozitumia sisi wenyewe. Tunasomesha wataalamu wasiotumika katika hospitali zetu, tunaenda kufuata ili watutibie huko ugenini. Tatu, wakuu wa nchi mbalimbali wakiwemo waasisi wa mataifa wamefia ugenini wakiwa mikononi mwa madaktari na wauguzi wa kigeni wasioweza kutuambia hata kauli ya mwisho ya viongozi wetu ilikuwaje. Kuna siku viongozi wetu watauza nchi wakiwa vitanda vya mauti huko ughaibuni. Nne, namkumbuka Kambarage, Omar Bongo, Levy Mwanawasa na wengine wengi walifia mikononi mwa wakoloni wao wa zamani ambao waliwafukuza kwa kejeli na vijembe vingi wakidai kujitawala. Tano, kifo cha Odinga huko India kimenikumbusha kifo cha Magufuli. Pamoja na ukorofi wake, JPM alipambana kuzifanya hospitali zetu kuwa na uwezo wa kutibu viongozi wetu. Sikushangaa alipofia hapa nchini katika hospitali ya Mzena. Sita, na wajua vigogo waliomba fedha kwenda kutibiwa nje, badala yake yeye JPM akaagiza vifaa vilivyokuwa wanafuata nje vinunuliwe na kuletwa hapa ili wakubwa hao watibiwe hapa hapa. Msiniulize nilijuaje. Saba, na wajua walionyimwa hela za kutibiwa nje wakaenda kwa gharama zao kutibiwa. Msiniulize maana sikuwakopesha wala kuwachangia nauli. Nane, najua ni mara ngapi yeye binafsi alivyokataa ushauri wa kwenda kutibiwa nje na hata kushauri wataalamu waletwe nchini wakamtibie hapa hapa. Wewe sema ulikuwa uoga wake, mimi nauliza na uita uzalendo. Tisa, hali ya huduma yani quality katika hospitali zote nchini inawatishia viongozi na kuwapa woga wa kutibiwa hapa nchini. Wapo wanaoogopa uzembe, wapo wanaoogopa utaalamu mdogo na wengine wanaoogopa rushwa inayoweza kutumika kuwamaliza wakiwa hospitalini. 10. Pamoja na uwekezaji mkubwa katika miundombinu, hatujawekeza katika maadili ya kazi na kuheshimu haki kwa kila raia. Tuna madaraja ya haki.
Miundombinu na vifaa vyetu hivi karibuni vitageuka vyuma chakavu kwa sababu vimetoka China. Hivi sasa vifaa hivi ni miradi ya wakubwa katika matengenezo hewa kila kukicha. 11. Huko nje tunakoenda kutibiwa si katika hospitali za serikali. Hakuna serikali inayogawa aspirin duniani. Sekta binafsi inaendesha hospitali na haingiliwi. Siri ni ushindani, kuheshimu utaalamu, sio kutukuza siasa, kupambana na rushwa, kukubali kukosolewa kwa hoja na utamaduni wa majadiliano. Ukiona daktari anavua koti jeupe na anaweka mkasi chini kwenda kuwa diwani, zimia, sio kushtuka. 12. Dawa ya malalamiko yangu ni, anaendelea hapa Askofu, gatua madaraka, heshimu mamlaka za wananchi, komesha maamuzi kutoka juu. Pili, kubali ushindani katika utaalamu. Madaraka ya kisiasa sio chanjo ya kuzuia ujinga wa mwenye madaraka. Tatu, nje ya utaalamu kubali udau. Sekta binafsi si adui wala mshindani, komesha uhakiki. Nne, ushindani wa kweli uanzie kwenye siasa. Bila ushindani watu watamalizana kwa sumu ndani ya chama kimoja. Sita, heshimu utawala wa sheria, sio sheria ya watawala. Mahakama itolewe gerezani. Saba, acha kuchezea bima ya afya na mifuko ya pensheni. Mifuko hii ina uwezo wa kujenga na kuendesha hospitali nzuri sana isipoingiliwa. Nane, kwa kuwa serikali haisikii na inapenda kugawa aspirini, basi jenge zake bila kubomoa za wengine. 10. Kubali kuishi na hali usiyoweza kuibadilisha. Kuna moja, chochea uasi dhidi ya umaskini na dhuluma. Bila uasi huo ambao ni mtakatifu hatutoboi. Tuwaheshimu wanaokataa uonevu. Mwisho, Baba Askofu Benson Lwakalinda Bagonza anamalizia kwa kusema turudi mezani. Wanaobeza kurudi mezani wanawezesha kurudi mezani, lakini wakiwa wanyonge. Ni tafakuri ya Baba Askofu akichambua mambo kadha wa kadha, hasa ya sisi wa Afrika kutojiamini linapokuja swala la kutumia vitu vyetu. Yaani kwa kifupi, bado sisi sio wazalendo.